katika kushughulikia na kukomesha kadhia hii katika maeneo yetu na katika eneo letu.
Naam. Naam.
Pia ni shukuru sana jeshi la polisi kwa ushirikiano wao na vyombo vyote vilivyohusika, jamii nzima, kwa kuhakikisha kwamba hili jambo linafika mwisho. Lakini niase jamii iendelee kutoa taarifa za dhahiri na za siri katika kuhakikisha tunapata taarifa sahihi za kushughulika na hili jambo. Na mimi kwa kweli nimesikitishwa sana binafsi kama mwananchi wa kawaida, lakini kama mbunge ambaye ni kiongozi katika eneo hili. Wananchi, viongozi wangu wa nyumba kumi, mabalozi ambao wao ndio wanaishi na watu moja kwa moja, watoe taarifa kwa matukio yasiyo ya kawaida yanayotokea kwenye maeneo yao kwa wakati. Wasiogope na wasisubiri mpaka jambo liharibike kwa kiwango hiki ndio tuje tupate taarifa. Hili jambo maana ni la muda mrefu, ilipaswa watu wanaoishi na jamii ile wangeshatakiwa kujua muda mrefu. Sasa mpaka watu wamekufa wengi kwa kiwango hiki ni kwa sababu ya taarifa kufichwa.
Lakini Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, tumeona jinsi ambavyo wananchi wenye hasira kali walivyoguswa na tukio hilo ama kadhia hiyo, waliamua kujichukulia sheria mkononi, wakaamua kuchoma nyumba, wakachoma mahindi, wakavunja nyumba. Sasa kwa matukio kama haya, labda nini wito wako kwa wananchi wenye hasira kali?
Kwanza lengo lao ilikuwa ni kukomesha kadhia hii kwa kuondoa kwa mkono. Walikuwa wana hasira, walichukizwa na hili jambo. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu kwa sababu mtu anapokuwa hasira anafanya lolote. Lakini nawashukuru kwa subira ambao wameionyesha baada ya kutakiwa kutoa ushirikiano kwa serikali yao na kwa jeshi la polisi, wamekuwa na subira, na washukuru kwa subira yao. Lakini kwa kweli kwa mtu yote mwenye hasira na jambo kama kubwa kama hili huwa haachi kufanya hayo aliyoyafanya.
Lakini pia tumeona wananchi wanadai kwamba chanzo cha kuuliwa kwa huyo kijana ni kwamba ilikuwa ni kwamba ni imani za kishirikina, kwamba vijana wanaamini kwamba kwenye miili, kwenye viungo vya mwili kwamba wapeleke kwa mganga alafu mwisho wa siku watajirike. Sasa vijana wa hivyo ambao wanaamini kwenye kutokufanya kazi, labda una wito gani mheshimiwa?
Ndugu yangu, hakuna shortcut kwenye haya maisha. Hakuna shortcut kwenye kupata utajiri. Namna pekee ya kupata maisha yako, kupata riziki yako ni kufanya kazi. Ndio maana nimeanza kwa kulaani na kukemea kadhia hii ya matendo ya ushirikina pamoja na huyo mtu anaitwa mganga. Huyo ni mshirikina, sio mganga. Ndio maana anafanya matendo ya kutoa roho za watu kinyume kabisa na utaratibu na kinyama. Sasa hata hawa walioingia kwenye mikono yake nao ni washirikina wenzake. Kwa hiyo ni waase vijana wafanye kazi. Singida Kaskazini tuna ardhi nzuri ya kilimo, tuna fursa mbalimbali, vijana wanatakiwa waende shule wasome. Kwa hiyo ni vyema watu kujitafakari mara mbili mbili, hasa vijana. Tunaingia kwenye makundi yasiyokuwa na maana kwenye jamii kwa sababu ya kushawishika.